Basi kwenye maisha yako chuki sio kitu kizuri hata kidogo, kwa sababu chuki ni dalili za ushetani, yaani upepo ndio inaitwa chuki. Maanake ukiwa na chuki wewe umepoteza upendo. Yaani kwa mfano, kuna mtu mmoja alioa mwanamke mwenye mtoto mdogo, akamchukia sana yule mtoto kwa sababu jinsi anavyokuwa anazidi kuwa tofauti na, yaani hawafanani. Akatamani amuue huyo mtoto. Asubuhi wakati mkewe amelala, kale katoto kalikuwa bado kananyonya, akachukua sumu akapaka kwenye chuchu ya mkewe, yaani ili mtoto akinyonya maziwa afe. Baadaye wakati amekwenda zake kazini, akapigiwa simu nyumbani kwake, kuna msiba, kuna mtu amekufa. Akawahi akijua katoto katakuwa kamesha danja, lakini alipofika pale alikuta watu wanalia wakisema kwamba getini amekufa mlinzi kwa sumu isiyojulikana. Kwa hiyo sasa, ndugu wangu, chuki zako ukiwa unazipeleka mahali, unaweza kuwa unafanya jambo ambalo unakusudia kwamba unafanya kitu, kumbe unaua mtu asiye na hatia, au unapeleka mambo sehemu ambayo usio na pasipofaa wewe kupeleka. Kwa hiyo chuki sio kitu cha msingi. Ukiamua kufanya kitu kwa mapenzi, fanya tu.